Wazazi tuwathamini, wao ndo faraja kwetu, wamepata tabu sana kutulea sisi wana. Wazazi tuwathamini, wao ndo faraja kwetu, wamepata tabu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wazazi tuwathamini, wao ndo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu ni khutba ambayo inayohusiana na kuwafanyia wema wazazi wawili, birru alwalidain. Khutba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, lakini sikuweza kuikamilisha. Nikaweza kutoa ahadi, apendapo Allah subhanahu wa ta'ala nitakuja kuikamilisha khutba hii ambayo kwamba ya kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wapenzi katika imani, nitapenda kuanzia nyuma kidogo, lengo langu ili tuweze kuwa sambamba, ili tuweze kuwa pamoja kuhusiana na hutuba hii, nikimaanisha ya kwamba tuweze kuifahamu vizuri zaidi na tuweze tuifanyie kazi katika upande wa maisha yetu. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, laqad daraba as-sabiquna arwa'a al-amthali fil birri biabaihim wa ummahatihim, hakika wamepiga mfano au hakika wamepiga mifano ambayo kwamba iliyokuwa mizuri ya kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi wawili. Waliotangulia wanatuonyesha mifano ambayo kwamba inafaa kuigwa, ambayo kwamba inafaa kufuatwa ili tuweze kuwafanyia wazazi wetu wawili kwa kupitia mifano hiyo mambo mazuri na ihsan.
Lakad daraba as-sabiquna arwa'a al-amthali fil birri, hakika wamepiga mifano mizuri watu waliotangulia katika wema, biabaihim wa ummahatihim, kwa baba zao na mama zao. Fahadha ibnu al-Hanafiya, mfano wa kwanza ni huu wa mtoto wa Al-Hanafiya. Kana yaghsilu ra'sa ummihi, alikuwa na kawaida ya kukiosha kichwa cha mama yake mzazi. Wayamshituha wayuqabbiluha, na akichana nywele za kichwa cha mama yake mzazi na akikibusu au kukishumu kichwa cha mama yake mzazi. Lengo ni nini katika mifano hii? Ni tujaribu kuangalia mambo mazuri yaliyokuwa yakifanywa na watu wema waliopita. Watu wema waliopita walikuwa hawataki kuona tatizo lolote, walikuwa hawataki kuona shida yoyote mbele ya wazazi wao, ambapo inafikia mahala huyu ni mtoto wa kiume anamuangalia mama yake mzazi, anaona nywele zake hazipo vizuri, anaamua kuziosha nywele za mama yake mzazi. Anaangalia nywele za mama yake mzazi hazipo vizuri, anaamua kuzichana nywele za mama yake mzazi. Anamuangalia mama yake mzazi kwa upendo, anaamua kwenda kukishika kichwa chake na kushumu kichwa cha mama yake mzazi. Lakini mimi na wewe leo tuangalie ni siku gani ambayo tuliweza kuja katika majumba ya wazazi wetu tukaamua kuwaangalia wazazi wale, pengine kutafuta kasoro kwa mama mzazi au kwa baba ambaye ni mzazi, ukaamua kuirekebisha kasoro kama ile. Wallahi, ukiangalia masala haya huenda ni wachache ambayo wanayoyafanya kwa wazazi wao, bali inafikia mzazi anayavaa mavazi ambayo kwamba yaliyochoka, mavazi ambayo yaliyokwisha, na kijana wake ana uwezo wa kwenda kumnunulia mzazi wake mavazi ambayo kwamba yatakuwa mazuri, mavazi ambayo kwamba yatakuwa yanapendeza mbele ya jamii akiwa mzazi yule anatembea. Lakini masala kama haya watoto wamekwenda kuyaweka mbali, wanayaona si lolote si chochote, bali ni sehemu ya kuwafanyia wema wazazi wawili kama wale. Ikiwa huwezi kushumu kichwa cha mzazi wako, ikiwa huwezi kutengeneza nywele za mzazi wako, je, utakuja kuwa na uwezo wa kumlisha chakula kizuri mzazi wako? Je, utakuwa na uwezo wa kumvisha mavazi mazuri mzazi wako? Je, utakuja kuwa na uwezo wa kumweka nyumba mzuri mzazi wako? Lazima tuyazingatie masala kama haya, ndugu zangu katika imani. Tuangalie pale ambapo kwamba tumekosea tuweze kurekebisha kwa ajili ya kutafuta radhi za wazazi wawili na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ambayo kwamba niliyoyasoma, nenda kwenye kitabu Albirru Wasilatu Libni Aljawziyi, mujalladi wa kwanza ukurasa 85 utayapata maneno hayo. Wabaka Iyasu ibnu Muawiyata hina matat ummuhu, na alilia Iyas mtoto wa Muawiya wakati alipokufa mama yake mzazi. Faqila lahu fi dhalik, akaambiwa Iyasi katika hilo jambo la kumlilia mama yake mzazi. Faqala, akasema Iyas, kana li babani maftuhani ila aljanna, nilikuwa na milango miwili ambayo ipo wazi ya kunipeleka mimi peponi. Akimaanisha milango miwili ya peponi ni baba yake mzazi na mama yake mzazi. Faughulika ahaduhuma, ukaenda kufungwa mlango mmojawapo, bimaana kufa kwa mama wa Iyas moja kwa moja akili yake inampelekea ya kwamba ile milango miwili niliyokuwa nayo ya kunipeleka mimi peponi, mlango mmoja tayari umeshafungwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunichukulia mama yangu mzazi. Leo watu wakikaa wala hawayafikirii mambo kama haya ya kwamba wazazi wake wawili Inaweza kuwa ni chanzo, inaweza kuwa ni sababu ya wazazi wale wawili katika kuwafanyia wema, wazazi wawili kuwafanyia mambo mazuri, ikawa ni chanzo na sababu ya mtoto kama yule kuielekea pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Albidayatu wan Nihaya, juzuu nambari 9, utakwenda kuyapata maneno kama haya. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, katika kuyaunga mkono maneno haya ya Iyas, tumuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja anaonekana akiipanda mimbar. Wakati anapanda ile daraja ya kwanza, anasikika Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema amin. Wakati anakwenda daraja ya pili, anasikika Mtume akisema amin. Mpaka anakwenda daraja ya tatu, anasikika Mtume akisema amin. Baada ya kumaliza hutuba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimfuata masahaba ambao waliokuwa na kiu na hamu ya kutaka kujua kwamba si kawaida yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaipanda mimbari na kusema amin. Wakataka kujua kwa nini Mtume amesema amin wakati anapanda mimbari yake. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia masahaba zake ya kwamba wakati ule ninasema amin, alinitembelea mwalimu wangu Jibrilu alayhi salam. Ikawa kuna maneno ambayo kwamba anayasema wakati amemaliza yale maneno, na mimi ananiambia sema amin, na alikuwa nikisema amin. Miongoni mwa maneno hayo aliyokuwa akiyasema Jibrilu alayhi salam, raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake. Maana ya maneno haya, ameangamia, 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 au amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Nani ambaye kwamba aliyepata hasara kupitia maneno haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man adraka walidayhi inda alkibari falam yudkhilahu aljanna, ni yule ambaye atabahatika kuwapata wazazi wake wawili katika hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, kisha wazazi wale isiwe ni chanzo na sababu ya yeye mtoto kuielekea pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wanapokuwa wamezeeka, hapa ndipo sehemu ya mtu kufanya bidii kuipata pepo ya wazazi wake. Kwa sababu gani nayasema maneno hayo? Ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema waman nu'ammiruhu, na yule ambaye tunampa umri mrefu zaidi, nunakisuhu fil khalqi afala ya'qilun, tunampunguzia katika maumbile yake kitu, hivi watu hawatii akili. Kawaida mwanadamu umri unapokuwa unasogea zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya vitu fulani anaviondoa katika nguvu zako. Leo muangalie yule mtoto ambaye kwamba leo ni kijana mwenye nguvu wa kuweza kubeba magunia mbalimbali na kufanya kazi ngumu mbalimbali. Muangalie chanzo chake, mtoto yule katokea wapi? Mtoto yule kwanza alikuwa hawezi kusema ana njaa au ameshiba, hawezi kusema ni mgonjwa ama ni mzima, hawezi kusema hapa nilipokaa nimechoka nahitaji kugeuzwa, hawezi kusema hapa nilipo nataka kwenda chooni kujisaidia. Mama huwa anamkisia kila kitu mtoto wake. Mtoto wangu bila shaka hichi kilio ni cha njaa, anamchukua mtoto yule anamweka kwenye ziwa anamnyonyesha. Mtoto wangu bila shaka hichi kilio kajikojolea, ule mkojo unamuunguza ama unamchoma, anakwenda kumbadilisha nguo ile, anamvisha nguo ambayo kwamba ni nzuri. Ambapo mtoto yule inafikia mahala anaanza kukaa, anaanza kufundishwa kutembea, anakuwa ni mwenye nguvu zake, anakwenda mbio. Leo mzee yule yule ambaye kwamba amepata umri zaidi kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala, yule mzee Allah jalla fi ula anaanza kumuondolea nguvu fulani. Alikuwa na uwezo wa kwenda mbio, Alikuwa na uwezo wa kufanya kazi ngumu, leo Allah amempunguzia zile nguvu zake, hana uwezo tena wa kutembea vizuri. Lau pengine ukimkwaa mzee kama yule au ukimgonga mzee kama yule, anaweza kuanguka lau kama hakuna mtu wa kumsaidia. Mzee yule inafikia mahala anataka kwenda chooni, nguvu za kwenda chooni hana. Anamwambia kijana wake, nishike, nataka kwenda chooni kujisaidia. Inafikia mahala kumpeleka chooni tena haiwezekani. Unamtafutia beseni au dishi lile, unamwekea mzee kama yule. Anataka kwenda haja kubwa, haja ndogo, unamchecheza mzee kama yule, unamwambia teremka mzee wangu ujisaidie. Mzee kama yule unamkisia ya kwamba sasa mzee wangu ana uchafu, anatakiwa ende akaoge. Nguo ambazo kwamba alizokuwa nazo zimechafuka, zinatakiwa kufuliwa. Mzee sasa hawezi kuongea tena, unamkisia ya kwamba mzee wangu yupo na njaa, anataka kula. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala ya'qilun. Haya yote ni tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mahala hapa ndipo pana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ma'al asafi shadid, wazee wanapofika katika hali hii ndiyo sehemu ya kukimbiwa wazee kama wale. Kijana anaona ya kwamba mimi sina amani tena na mke wangu, sina amani tena na watoto wangu, anaamua kwenda kupangisha mbali na wazazi wake. Lengo hahitaji usumbufu na wazazi kama wale. Vipi utaipata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Vipi utaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati hapa ndiyo kuna pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wapenzi katika imani, ili tuweze kufaulu tunatakiwa tuyafanyie kazi maneno mema kama haya ambayo tunayoyasikia kutoka kwa watu waliokuwa wema. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, kad yakulu ba'dhu al-abna'i al-yawma, hakika huenda wakasema baadhi ya watoto katika zama zetu za leo, innaka tuhadithu ani salafi salih, hakika yako wewe unatuhadithia visa vya watu waliokuwa wema. Wa nahnu alana fi zamanin tuhsinu fihi ila walidaik, na leo tuko kwenye zama ambazo kwamba unawafanyia wema wazazi wako wawili, wayusiani ilaika, na wao wanakufanyia mambo mabaya, na wao wanakufanyia mambo ambayo sio mazuri kwako wewe. Tarhamuhuma wa yu'adhibanik, unawahurumia wazazi wako wawili kwa kuwafanyia mambo mazuri, kwa kuwafanyia wema, ima kwa kuwalisha, kwa kuwavisha, kwa kuweka sehemu ambayo kwamba iliyokuwa nzuri, lakini wazazi wale wanakuadhibu mbali na yale mema unayowafanyia. Tukallimuhuma bikalamin layyinin, unazungumza na wazazi wako wawili maneno yaliyokuwa laini, maneno yaliyokuwa mepesi, wa qaulin tayyibin, na maneno yaliyokuwa mazuri. Fayaruddani alayka bilkhabithi, lakini wazazi wawili wale wanakurudishia majibu ambayo ni machafu mabaya kwako wewe. Watasiluhuma wayaqta'ani, na unajaribu kuwa nao karibu, unajaribu kuwaunga wazazi wawili, unajaribu kuwaweka pamoja ili uweze kuwasaidia wazazi kama wale, lakini wao wanajaribu kujiweka mbali na mtoto kama wewe. Sasa kuna baadhi ya watu wanaweza kuyasema hayo. Hawa ndio wazazi ambao kwamba tupo nao katika zama zetu za leo. Je, tunatakiwa tuwafanyie wema? Je, tunatakiwa tuwalipe ubaya wazazi wawili kama hawa? Na sio kwamba hawapo, huenda wapo katika majumba, lakini wewe mtoto una muongozo gani katika hilo? Akhi fillah, ndugu yangu kwa ajili ya Allah, fabirru walidaik, kuwafanyia wema wazazi wako wawili. La yakunu bikaunihima salihain, sio lazima wazazi wawili wawe ni wema bwana, au bikaunihima muslimain, au wazazi wawili wawe ni Waislamu. Bal tabarruhuma, bali unatakiwa uwafanyie wema wazazi wawili, wa in kana kafiraini, hata ikiwa wazazi wawili ni makafiri, hata kama sio wema, ni wabaya, ni wachafu, ni washirikina, lakini ni wazazi wako, unatakiwa uwafanyie wema wazazi wawili, kama jaa fil hadith.
Ni kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa'an Asmaa binti Abi Bakr radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Asma mtoto wa Abi Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, amesema: ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi kadimat alayya, hakika ya mama yangu amenitembelea leo, hakika ya mama yangu amenizuru leo kwenye nyumba yangu. Wa hiya raghimatun mushrika, na huyo mama yangu ni mshirikina tena anauchukia Uislamu. Huyu ni Asma mtoto wa Abi Bakarin radhiyallahu anha, anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mama yangu leo amenitembelea, ambaye ni mama yake mzazi wa kumzaa. Je, mama yangu mzazi huyu ambaye kwamba anaupiga vita Uislamu, ambaye kwamba ni mshirikina, je, ninatakiwa nimfanyie mambo mema? Je, ninatakiwa nimfanyie mambo mazuri? Je, inatakiwa nimpokee kwenye nyumba yangu hali ya kuwa najua ni mshirikina na anauchukia Uislamu? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndiyo, unatakiwa umpokee mama yako, unatakiwa umfanyie wema mama yako. Fasili ummaki, muunge mama yako, kuwa pamoja na mama yako, msaidie mama yako, hata kama yeye ni mshirikina, hata kama ni mbaya kwako. Leo katika majumba huenda ikawa chanzo na matatizo ya wazazi wako kutokukupenda ni mke wako. Uwezekano mkubwa upo huo, ikawa mke wako ndiyo chanzo na sababu hauelewani na wazazi wako wawili. Isikupelekee mapenzi akakutawala kiasi cha kwamba ukaamua kuchukua kile kisasi. Maadamu hamumpendi mke wangu, maadamu hamumtaki mke wangu, basi na nyinyi wazazi wangu siwataki, na ile siku mmoja wenu akifa sihitaji kuitwa kwenye mazishi. Haitakiwi kufanyika hivyo. Wale ni wazazi wako, wamchukie mke wako, wakuchukie na wewe, kisa ni sababu ya mke wako. Bado una deni la kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 3003. Bal alaika an tabarrahuma, bali ni juu yako kuwafanyia wema wazazi wawili. Watuhsina ilaihima, na kuwafanyia mazuri wazazi wako wawili. Walakin, na lakini, lau amaraka bilkufri billah, lau wazazi wawili wakakuamrisha umkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, au alzamaka bishirki billah, au wakakulazimisha umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'uhuma fi dhalik, usiwatii katika jambo hilo la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wako wawili unajaribu kuwafanyia wema, unajaribu kuwafanyia ihsan, unajaribu kuwafanyia mazuri mbalimbali. Wazazi wakaamua kuchukua sababu ya kwamba wewe ni mtoto ambaye tumekuzaa, basi ni lazima ili ambalo kwamba Mungu alitaki tunahitaji wewe ulifanye. Haufai kuwatumikia na kuwafanyia jambo hilo wazazi wawili, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Na wazazi wawili watakapoamua kukulazimisha wewe kijana, watakapoamua kukusukuma ewe kijana katika kunishirikisha mimi Mola wako mambo ambayo huna ufahamu nayo na huna ilmu nayo, basi nakupa jawabu. Allah anasema usiwakubalie hilo wazazi wawili, usiwatumikie kwenye hilo la kunikosea mimi Mola wako, lakini ishi nao katika dunia kwa wema. Nilitoa mfano katika Ijumaa iliyopita. Yawezekana mzazi wako ana jambo fulani la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, mzazi wako ni mshirikina. Allah atuepushe na jambo la ushirikina. Mzazi yule ni mwenye imani ambayo akifikwa na jambo dogo tayari hakuna kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kazi yake ni kuwakumbuka waganga, kazi yake ni kuwakumbuka washirikina.
Akakuita, ewe kijana wangu, njoo hapa, mimi nina shida, nimeenda kwa mganga nikaambiwa kwenye tumbo langu kuna vitu fulani na fulani. Mganga amenituma vitu kadhaa, kanituma mimi kuku mweupe, kanituma mimi kuku mweusi na mbuzi ambaye ni rangi nyekundu mwenye bato jeusi katika kichwa chake. Na mimi kama unavyojua mzazi wako sina uwezo wa kuyafanya hayo, na kutegemea wewe kijana wangu ambaye unayefanya kazi, nahitaji unipe fedha. Fedha zile zimekuja ni 20,000. Ndugu yangu katika imani, usije ukadanganyika ukaona ya kwamba ni baba au ni mama, nitakapoacha kuwasaidia wazazi wangu hawa nitakosa radhi za wazazi wawili wale. Haupati radhi zozote, haupati matatizo yoyote. Mwambie baba kwa uzuri na mama ya kwamba haya siwezi kukutimizia. Allah ameyakataa haya. Hii ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyojaribu kutueleza hapa. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 15. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, inna uquqa alwalidain, hakika jambo la kugombana na kuteta na wazazi wawili, min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Wakati kijana, wakati msichana anaamua kugombana na wazazi wake, kupelekana vibaya na wazazi wake, atambue jambo hilo anapolifanya kwa wazazi wake wawili hao, anafanya dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama jaa fil hadith, ni kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abdullah bin Amr an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-kabairu, madhambi makubwa, al-ishraku billahi, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi makubwa ambayo kwamba ukiyafanya ni mtihani mzito mbele ya Allah, kwamba hauwezi kusamehewa mpaka urudi na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi la kwanza al-ishraku billah, huyu ndiye mama wa madhambi yote. Al-ishraku billahi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo mtu hawezi kufanya biashara mpaka amshirikishe Allah. Hawezi kufanya biashara mpaka amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anataka kununua gari, leo mtu anataka kufungua duka, leo mtu anataka kuanzisha sehemu ambayo ni ya biashara kama mfano wa hoteli. Anakwenda kwa mganga, anamwambia bwana mkubwa, nimekuja mimi nina biashara yangu nataka kuianza, ebu kwanza niangalilie, je, niko na maadui ama sina maadui? Kisha yule bwana anaanza kumwangalilia, anamwambia pale mtaani kwenu kuna watu ambao hawakupendi, na hili jambo la kutaka kuanza biashara bure bure, hii biashara itaanguka, lazima wazee wakusaidie. Si wazee wa kibinadamu, hawa ni wazee wa kijini. Lazima wazee wakusaidie katika hili. Unaanza kutumwa vitu vya ajabu ajabu. Kanitafutie nazi iliyoanguka yenyewe. Kila mmoja anaijua nazi ile. Anaambiwa katafute nazi iliyoanguka yenyewe kwenye mnazi. Kisha nahitaji uniletee mchele pishori nambari 1 ya Kenya. Nahitaji uniletee shuka tatu nyeupe na shuka tatu nyeusi. Nahitaji uniletee mbuzi rangi fulani. Nahitaji ukaniletee kucha za mwenda wazimu.
Sasa unaangalia yale masharti ambayo unayopewa kwa yule mganga, unahisi masharti haya mimi nayatimiza vipi? Ambayo pengine ni mepesi, ni hizi shuka nyeusi, shuka nyeupe, labda pengine na huyo mbuzi. Lakini leo nazi iloanguka yenyewe, najuaje kama imeanguka yenyewe? Leo kucha za mwenda wazimu, hujamshika tayari mwapambana. Leo ukienda ukimshika utamkata vipi kucha? Unapewa masharti ya ajabu ajabu, masharti kiasi cha kwamba yanakushinda. Kisha alafu unaambiwa kama hayo yote huyawezi, angusha 100,000, wazee watakusaidia. Baada ya kufanyiwa haya, biashara yako itakwenda vizuri, biashara yako itakuwa nzuri, hakuna matatizo. Na yoyote ambaye atakayeamua kukufanyia wewe ubaya kwenye biashara yako atakwenda yeye. Una vijipesa vyako kwenye akaunti, unakwenda kuvikwangua, unamletea mganga, unampa maskini ya Mungu, unaliwa, maana wajinga ndo waliwao. Anakula zile pesa. Baada ya kuzila pesa mganga, unaanza biashara. Baada ya siku mbili tatu utasikia umefilisika. Sasa ilikuwaje na wewe una wazee wa kuweza kuidefend ile biashara yako na leo imefilisika? Wewe mwanadamu, hebu amka, amka, toka kwenye usingizi ambao ni mzito, hebu toka kule. Yule mganga unayekwenda kwake ukaamua kuutaka utajiri mkubwa kwake, hebu muangalie mazingira kwanza anayoyaishi. Yeye mwenyewe na watoto wake hawana kazi, yeye mwenyewe nyumba hana, anaishi kwenye kibanda kinaanguka. Wewe ukae tu ukafikiria. Alafu watu walivyokuwa akili zao zimemezwa na mambo ya dunia, anakwenda yote yale hachukui, ni ibra wa mauidha, hachukui. Anakwenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mkubwa, inakuwa chanzo na sababu anafanikiwa. Hivi mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Allah bado anahitaji watu kule jikoni ili akawe kuni kule motoni. Atakwenda vipi? Lazima afanikiwe katika lile. Wapenzi katika imani, kwa hiyo katika madhambi makubwa, la kwanza kabisa al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, wa uququl walidaini, na kuteta na kugombana na wazazi wawili, ni katika madhambi makubwa. Lakini leo ukiangalia majumbani, waweza kusikia sauti ya kijana ipo juu. Ukija ukitahamaki, ni mzazi ambaye amekalishwa anasomewa na mtoto wake. Wewe siku hizi umekuwa mbaya, wewe mamangu umheshimu tena, ulimchukua akiwa msichana, wajidai unampenda, leo mama yangu unamtesa, hata mimi sitokuheshimu. Wewe mzee wa aina gani? Afadhali nikatafute baba mwingine. Ndio vijana ambao tuko nao majumbani. Ugomvi wa kuhusiana na baba yako na mama yako, wewe kuhusu nini? Waache wenyewe wakae chumbani wayamalize ya kwao. Hayajakwisha wakahusisha watoto, basi mnaweza kutumia busara na hikma. Lakini leo inafikia mahala unakuja kumwona baba anahangaika, baba anateseka. Alitafuta mali alipokuwa kijana, alikwenda mbio kuwatafutia watoto wake, na yeye baba alivyokuwa poyoyo, mimi nitasema ni poyoyo, vitu vyote vya kifedha amemwandikisha mke wake vyote, kwa sababu ni mapenzi. Nyumba aliyojenga kajenga mwenyewe, kisha anamwambia my sweetheart, my love, wewe ndo unatakiwa umiliki nyumba hii. Anaandika jina la mke wake. Wewe ni bwege wa mwisho. Hiki kisa kishawahi kutokea sehemu, sitaji sehemu gani, lakini kishatokea. Bwana mmoja alikuwa anahangaika sana. Mimi nikaamua kufanya utafiti, kwa sababu wakati mwingine unapoangalia maisha ya watu watakiwa upate ibra na mawaidha fulani. Nikamuona yule mzee anavyohangaika, anavyoteseka, lakini ukimwangalia mzee kavaa smart, ukimwangalia mzee mashaallah yuko nadhifu. Sasa nikataka kujua huyu mzee ana matatizo gani? Nikajaribu kuuliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nikajaribu kuuliza mimi, huyu mzee hana watoto? Huyu mzee hana familia? Wazee wenzake wakaniambia yuko na familia.
Lakini tatizo ni moja tu, huyu mzee alikuwa anafanya poti, alikuwa anafanya kilindini kwenye utajiri pia wa Kenya huu poti kule. Huyu mzee alikuwa anapata mshahara mzuri sana, na hivi unavyomuona amejenga nyumba kadhaa, sio chini ya nyumba 4 5, na zote nyumba zinaingiza pesa, na watoto wake ni madaktari, watoto wake ni wakubwa. Lakini maal asafi shadid, baada ya zile nyumba kuzijenga zote, kaandikisha majina yote ni ya mke wake. Baada ya kuritaya tu, baada ya kwamba kule kazini ameonekana akachoka, hana kazi tena, akapewa kiinua mgongo chake, akapewa pia, akaenda kumkabidhi mke wake. Mke wangu we, basi kile cha uzee ndio hichi. Wakatumia kukaanga, kuchemsha, kuchoma, mpaka pesa zikaisha. Zilipomalizika, mwanamke akamwambia mumewe, hivi unajua kwamba hauna nafasi tena hapa? Ah, kivipi? Wazungumza nini we? Hii nyumba ni ya kwako. Si nimejenga kwa pesa zangu? Ah, hii nyumba ni ya kwako. Ah, nimekuandikisha we mke wangu. Kwa hiyo ina maana sio ya kwako eh? Nyumba fulani ambayo kwa sehemu fulani ni ya kwako. Ah, sehemu fulani ah. Sasa wafanyaje hapa? Katafute sehemu. Ndio maana chanzo cha huyu mzee anahangaika, watoto nao ni kama wamefanyiwa kitu na mama yao mzazi, hawahitaji kabisa kumsaidia baba yao, na wanamuona baba yao anahangaika, anateseka. Ukimuona mpaka mzee anatembea, anazungumza mwenyewe peke yake, anarusha mikono, yaani ni kama mtu ambaye anajuta kwa kitendo fulani ambacho alichokifanya cha ujinga, lakini ni majuto sasa ambayo ni mjukuu tena. Nyumba ndio hile, anawaambia wenzake ile ni ya kwangu, lakini jina yule ni mke wangu, na hawajaachana, yule ni mke wangu, lakini jina. Sasa ugomvi ambao kwamba upo baina ya baba yako na mama yako, wewe unatakiwa uachane nao. Ukiona umehusishwa kwa sehemu fulani, wale wazazi wanajua ya kwamba huyu mtoto labda ana hikma na busara fulani, japo tulimzaa anaweza kutupa muongozo, na hasa hasa ikiwa kijana ameisoma dini, na wewe utoe muongozo mzuri. Yamekushinda, watafute maulama ambao wamekuzidi elimu ili waweze kuyarekebisha, lakini usiwe shabiki wa upande mmoja. Mimi niko pamoja na mamangu bana, tena we mzee usithubutu, nitakuja kukukosea heshima, nitakupiga mbele ya hawa watoto wako. Haya ndiyo matatizo wanayokumbana wazee katika majumba yao. Wa uququl walidain, na kugombana na wazazi wawili ni miongoni mwa madhambi makubwa. Wa qatlu nafsi, na kuua nafsi. Qatlu nafsi, kuua nafsi. Leo inafikia mahala kijana anaona maisha yamemshinda, anahisi ya kwamba mimi nitakapoua nafsi yangu basi nitakwenda kulabata kule, nitakwenda kupumzika. Nani alokuambia maneno hayo? Na hii ni kukata tamaa na maisha. Leo unasikia visa mbalimbali. Leo ukiangalia ma TV utaona fulani kamfumania mke wake, anaona ya kwamba ili aweze kusalimika na aibu za watu, anatafuta kamba, anajitia kitanzi, amekwenda. Anatafuta sumu, anakunywa, amekwenda. Sasa wewe kama si mjinga ni nani? Kwa sababu huyo ulomnywea sumu sio kwamba utakufa naye, wamwacha huku wenzako watakuja kula wengine. Wewe kule umejiua nafsi yako na kwenda kupambana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nani ambaye ni mjinga hapa? Sasa kuua nafsi ni miongoni mwa madhambi makubwa. Waliyaminu alghamus, na kiapo ambacho kwamba ni cha uongo. Kwa nini kimeitwa aliyaminu alghamus, kiapo ambacho kwamba cha kumzamisha mtu sehemu fulani? Ni kwa sababu yule ambaye anayejua anaapa kiapo ambacho si cha kweli, ni cha uongo, ni kwa sababu anamtetea fulani apate mali na yeye atapata faida kwenye mali hiyo. Yeye na huyo mwenzake wote watazama katika moto wa Jahannam. Na leo yapo hayapo haya? Anajua wazi huyu fulani kaiba, lakini kwa sababu ni swaibu wangu, Kwa sababu ni rafiki yangu, nitamuachaje kwenye hii kesi mwenyewe yeye kama yeye? Na mimi lau nikitia mguu wangu hii kesi itakuwa nzito, ataonekana huyu mkweli. Anaamua kuitetea batil, anaiacha haki. Huyu naye ataswekwa ndani ya moto wa Jahannam. Na ili uokoke na madhambi haya, kama ushawahi kuyafanya, kama ushawahi kuteleza, rudi kwa Allah uende ukatubie. Rudi kwa Allah uende ukafanye tauba, utasalimika. Na kama hujawahi kuyafanya, yaone kama ugonjwa wa ngozi, kama ugonjwa wa ukoma, usijaribu kuingia katika masala haya. Leo ukichukua shirki peke yake, ambalo ni dhambi la kwanza, ambalo ndio mama katika madhambi makubwa. Leo miaka 80 wewe unasali, miaka 80 unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, miaka 80 umebahatika kwenda haji, lakini ukifanya hiyo shirki tu, Allah anayafuta yale mema yako yote uliyoyafanya ndani ya miaka 80. Unaanza tena alifu kwa ujiti. Wewe unaona ni mchezo, na watu wanalikuta hili jambo ni rahisi sana. Siingii sana huko kwa sababu nitachukua muda na naona muda pia umeyoyoma. Hadithi niliyoisoma imepokelewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6298. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waluququ dainun wa wafaun, kugombana na wazazi wawili ni deni ambalo unalolikopesha na litakuja kulipwa. Unapokaa ukagombana na wazazi wako wawili, we mpumbavu, mpumbavu mwenyewe, we mjinga, mjinga mwenyewe, na mimi najuta kwa nini nimezaliwa kwenye nyumba hii. Wakati unagombana na wazazi wako wawili, ni deni ambalo unalikopesha, kuna watu watakuja kulilipa hilo. Fa idha tawallaita an walidaik, unapowafanyia mabaya wale wazazi wako wawili, unapokosa kuzifanya haki za wazazi wako wawili, yusallitu Allahu alayka min dhurriyyatik, Mwenyezi Mungu atakuja kuleta mtihani, watakuja kukulipa watoto wako utakaowazaa. Wale watoto ambao unaowazaa, wale ambao watakuwa ni wajukuu wa baba yako na yule mama yako, ndio watakuja kulilipa ili deni kwako wewe. Dhukira anna aqan kana yajurru abahu birijlihi ila shari, imetajwa ya kwamba hakika bwana mmoja ambaye alikuwa ni mtovu wa adabu na nidhamu kwa wazazi wake, alikuwa akimburuta na kumvuta baba yake mzazi kwa kutumia mguu wake. Yaani ameshika mguu wa baba yake mzazi, anamburuta kwenye barabara, kila mmoja anaona anavyomburuta yule babake. Fa idha balagha bihi ila albabi, na pindi anapofika naye baba yake kwenye mlango wa nyumba yake, qala alabu hasbuk, baba anamwambia kijana wake, imetosha mwanangu, ulivyontesa vinatosha mwanangu, basi. Ma kuntu ajurru walidi illa ila hadha albabi, anamwambia mtoto wake ambaye ni mjukuu wa baba yake, nilikuwa simburuti baba yangu kwenye barabara isipokuwa nikifika kwenye huu mlango ndiyo safari ya kumwadhibu baba yangu imekomea hapo. Na kuonyesha ya kwamba watoto ndo wanakuja kulipa lile deni. Leo kakosea wazazi wake, watoto wake aliowazaa kawasomesha, kawahangaikia, wao watoto ndo wanakuja kulipa deni la babu yao. Sasa anamwambia kijana wake, imetosha, babu yako alikuwa nikimburuta mpaka kwenye huu mlango. Fayaqulu lahu waladuhu, anamwambia yule mtoto wake, hadha jazauk, baba yangu, haya ndiyo malipo yako. Wazaidu, na kile ninachokizidisha kwenye kukuadhibu, sadaqatun minni alaika, hiyo ni sadaka ambayo yatoka kwangu kwako wewe. Haya ndiyo mambo yanayofanyika. Kaangalie maneno haya kwenye kitabu kinachoitwa Qurratul Ainaini fil Birri Alwalidain li Sheikh Muhammad Al-Munjid, utayapata hayo maneno. Leo usije ukaona baba anateswa na watoto wake, kiupande mwingine wa pili yafikirieni hayo, ukasema watoto wale hawana adabu, hawana heshima. Huenda baba yule ambaye kwamba anayeteswa na watoto wake aliwahi kuwatesa wazazi wake wawili.
Ndiyo maana watoto kawasomesha, wana pesa, wana magari, wana majumba, lakini wazazi wake wanalala njaa ndani ya nyumba. Huenda alikuwa akiwafanyia hivyo wazazi wake wawili, na leo Allah amekuja kuwafanya watoto wake ndio fimbo, anawaadhibu wazazi wale. Wa kalimatun akhira, neno langu la mwisho, naona wakati umekwisha. Uswi likulli zaujin wa zauja, namuhusia kila mume na mke. Aini ayatuha zaujatu zaujuki, msaidie ewe mwanamke kumsaidia mume wako, ala birri walidaihi, juu ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Mwanamke sio kazi ya kwamba ende akapike na kuosha vyombo na kufagia nyumba na kufanya mambo mengine. Hapana, anatakiwa awe ni chombo cha kumsaidia mume wake. Anapomuona mume wake ya kwamba amekaa muda mrefu bila ya kuwasiliana na wazazi wake, amuulize, mume wangu, mbona kipindi kirefu sijaona kuwasiliana na wazazi wako? Mume wangu ulikuwa na kawaida ya kutuma pesa za matumizi nyumbani, mbona sioni kutuma? Mume wangu ulikuwa na kawaida ya kuwatembelea wazazi wako, mbona siku hizi huwatembelei? Mume wangu ulikuwa na kawaida ya kuwapelekea zawadi wazazi wako, mbona siku hizi sikuoni kuwapelekea? Mume wangu umeingiwa na nini? Hizi ndio pepo zako mume wangu. Anajaribu kumshawishi na kumkumbusha majukumu yake mume wake. Inatakiwa iwe hivyo. Lakini leo haya yapo ndani ya majumba yetu. Ukiingia ndani ya nyumba la kwanza, kuna nguo mpya imetoka. Shilingi ngapi? 10,000. Usipotoa ni kizaazaa. Kuna makochi mapya yametoka, usipoyanunua ni ngapi? Ni 200,000. Subhanallah. Sasa mke wangu nitatoa wapi? Kaibe, kanyang'anye, kauwe na yataka. Wamuona mume anazunguka polepole, maskini ya Mungu, akisema, akiingia hapa, akitoka huku. Ukimuuliza jambo la kwanza, pengine labda katika kusalimiana tu, badala ya kwambia salamu alaikum, atakwambia furniture. Kwa sababu gani? Ndiyo kitu kinazunguka kwenye kichwa chake, furniture. Kwa sababu gani? Anajua kuna mengine furniture isiponunuliwa hayapatikani. Na mwanamume mnyime kila kitu, lakini ukimnyima hiyo nyama hakuna amani. Jaza mwenyewe nyama aina gani? Wa'in ayuha zawju zawjataka, na msaidie ewe mume kumsaidia mke wako, ala birri walidaiha, juu ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Fahadha min al'ishrati bilma'ruf, hii ndiyo kutokamana na kuishi kwa wema na kutangamana kwa wema na wake zako. Watakiwa wewe mwanamume umsaidie mke wako. Umemuona ya kwamba haendi vyema na wazazi wake, mwambie mke wangu, unayoyafanya si ya kawaida haya. Wale ni wazazi wako bwana. Ukikosa radhi za wazazi wako utapotea wewe na maisha yangu mimi pamoja na watoto watahangaika kwa sababu ya kukosa radhi za wazazi wako. Fanya hivi mke wangu, fanya, msaidie katika kuwafanyia wema wazazi wake. Lakini leo mara nyingi ndio inakuwa chanzo cha mume kumtenganisha yule binti na wazazi wake. Wale wazazi wako ni washirikina sana. Wazazi wako saa zote wanalia shida. Ukifika nyumbani tu, mwanangu oh, kuna shida hii, mwanangu oh, kuna shida hii. Wanajua wewe hufanyi kazi, mimi ndo nafanya kazi. Kisha utaniambia mimi mume wangu wazazi wangu wametaka hivi. Mume basi usiende kule, watatufilisi wale. Sasa huo ndio mwongozo unaompa mke wako kweli? Ihdharu, tahadharini, thumma ihdharu, kisha tahadharini, ayuha alikhwatu, enyi ndugu, min aluquqi alwalidain, kutokamana na kugombana na kuteta na wazazi wawili. Waahidu llaha, na mumuahidi Mwenyezi Mungu, min hadha almakani, kutoka hii sehemu ambayo ni tukufu, antabdhulu juhdakum fi birri walidaykum, ya kwamba mtajitoa muhanga, ya kwamba mtafanya bidii katika kuwafanyia wema wazazi wenu. Wa idha kana mayitaini, na wanapokuwa wazazi wawili wamekufa, falyatasaddaq lahuma wayabarrahuma bida'watin saliha. Haya ndiyo mambo mawili namaliza nayo. Inapokuwa wazazi wawili wamekufa, haina maana kuwafanyia wema kumekoma. Kuna mambo unatakiwa uyafanye wewe na mimi. Jambo la kwanza, unatakiwa utoe sadaka kwa ajili ya wazazi wako.
Wazazi wako wameondoka duniani, hawakuacha mradi wowote wa kuonyesha ya kwamba watafikiwa na thawabu za kuendelea mpaka kiyama kisimame. Na wewe una uwezo na wazazi wamekusomesha, nenda kawachimbie kisima kwenye msikiti. Msikiti hauna kisima, watu wanahangaika na maji, wanateseka. Mwambie imamu, mimi nimekuja, lengo langu nataka nichimbe kisima kwa ajili ya wazazi wangu wawili. Unachimba kisima kile, kila anayechota maji, kila anayetawadha kupitia maji yale, kila tone linaloanguka ni thawabu ambazo kwamba wanaandikiwa wazazi wako wawili mpaka kiyama kinasimama. Na kama wewe huwezi kujenga kitu kikubwa namna hiyo, basi angalau chukua ni 10,000 katika mshahara wako, nenda kanunue misahafu, nenda kanunue juzuu, nenda kanunue vitabu, nenda msikitini. Misahafu hii naiweka kwa kila ambaye atakayesoma herufi moja tu thawabu 10. Je, msahafu mzima ni thawabu ngapi? Zinawafikia wazazi wako wawili. Na hujaweka msahafu mmoja, pengine umeweka misahafu karibu 50. Hii bado inawafikia wazazi wako wawili. Lakini mwisho, ikiwa pia huna uwezo wa kununua chochote, kunahitajika dua ambayo kwamba iliyokuwa njema. Narudia tena, sio lazima uite mashehe uje uwalishe biriani na mapilau, hakuna. Kaa mwenyewe, na ndiyo dua ambayo njema na nzuri Allah anaipokea zaidi. Kaa, enua mikono yako, muombe Allah, waombee msamaha wazazi wako wawili. Ijumaa iliyopita nilisema ya kwamba mzazi anaweza kuona daraja zake za peponi zimezidi, anaambiwa hizi daraja zote unazoziona ni kwa sababu ya dua njema kutoka kwa watoto wako kule. Leo ikiwa upo hai, mtoto akuombea ufe ili aitumie mali vizuri, je, ukifa atakuombea dua wewe? Mtoto amekuja kwako, we mzee, mimi najua una senti katika upande wa benki kule hazipungui kama milioni 3 hivi, na kuomba 100,000 tu. Haya mwanangu, 100,000 ukafanyie nini? Hiyo sio shida yako hiyo. We nipe 100,000 tu, nimekwambia nataka 100,000. Asiwezi kukupa 100,000. We mzee mnoko, we mzee bakhili, we mwenyewe hauli hata vizuri. Sisi wenyewe tunapata shida tu, siku zote tunakula vitu vikavu, hata mafuta havina. Lau kama una akili usingemwambia baba yako maneno hayo. Ungekumbuka kitu kimoja: mzee wako kajibana, mzee wako kajinyima, mzee wako amejihini asile vitu vizuri, asivae vizuri, ni kwa sababu anataka akifa aondoke, awaache watoto wake kwenye nyumba nzuri, awaache kwenye mali, wasiombe ombe. Lakini leo mzee malipo yake anakuwa we ni mzee mnoko. Wapenzi katika imani, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo ambalo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote ambaye mwenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemwekea ahadi ya kwamba atakwenda kumweka katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nachokiomba kwa kupitia nafsi yangu na nafsi za waumini wenzangu, tuweni makini na tuwe na shime na hamu katika kuwafanyia wema wazazi wetu wawili, kwani unapowakasirisha wazazi wawili ndiyo chanzo cha kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na unapowaridhisha wazazi wawili katika yale yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo chanzo na sababu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salam.
Wazazi tuwathamini, wao ndo faraja kwetu, wamepata tabu sana kutulea sisi wana. Wazazi tuwathamini, wao ndo faraja kwetu,